Kusaidia wananchi kusonga mbele. Kama huwezi kuuza nje mazao makubwa kama mkonge, kahawa, korosho, zabibu kwa maana ya mvinyo, unainuaje uchumi wa hilo taifa? Ni maono ya Mheshimiwa Rais kwamba maafisa ugani watembee kwa wakulima. Leo tukifanya sensa hatuwezi kukuta afisa ugani sio tu kwa wakulima, hajatembea shamba la diwani, hajatembea shamba la mbunge, hajatembea shamba lake yeye mwenyewe. Sasa hii si sawa, hatumtendei haki Mheshimiwa Rais, hatutendei haki maono ya Mheshimiwa Rais. Lakini juzi Mheshimiwa Rais ameagiza, amekaa hapa na maafisa ugani, Rais akaagiza anzisheni wakala ya ugani, kwa maana namna ya kufanya kazi itakuwa rahisi. Tuwe na wakala kama ilivyo TANROADS, kama ilivyo TARURA, lakini tuwe na wakala ya namna hiyo kwa maafisa ugani ili kuweza kuwa na spidi ya kuwakagua. Mpaka leo nataka kujua imefikia wapi, watu tunaona mpaka tunamaliza mko kimya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nataka kuzungumza hapa hapa kwenye kilimo. Hapa hapa kwenye kilimo. Mheshimiwa Rais ametupatia sisi shamba kubwa sana. Liko Mlazo pale. Ukienda utaona matokeo pale. Vijana wa BBT wameripoti, wamelima alizeti zimekubali, lakini tuna tatizo. Tatizo letu kubwa ni kwamba wataalamu wetu hawapiti kushauri. Kazi yao kubwa ni kupanga tu. Mwaka huu ushuru gunia moja shilingi 5,000. 5,000 umelima wewe? 5,000 umemsaidia nini huyu mkulima? Huyu mkulima hujamsaidia kumshauri, hujamsaidia mbegu, hujamsaidia mbolea, hujampimia ardhi yake. Wewe unapanga tu kwamba mwaka huu tunataka ushuru wa gunia uwe shilingi 5,000. Hivi ndio elimu mliopewa jamani? Elimu gani ambayo mmepewa ya kupanga tu bei bila kusaidia watu? Lakini angalia kero anazopata mkulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkulima analima kwa tabu, hakuna mtu anamshauri. Akishapata mazao yake akiyaleta sokoni, anakutana pale Mkonze, kunakuwa na belia. Anakamatwa pale Mkonze, anaambiwa junia limezidi kilo 20, unalipa shilingi 500,000. Hivi tukubaliane leo kwenye bunge na Mheshimiwa Waziri akisimama tusaidie hapa. Kwani gunia serikali inavyolitambua, gunia ni kipimo au kifungashio? Kama gunia ni kipimo, kwa nini watu wa TBS wanaruhusu gunia linalozidi kilo 100 kuwa sokoni? Kwani analileta gunia ni mkulima? Wanaolileta gunia ni watu wengine. Limegongwa muhuri wa TBS, mkulima ananunua, akilijaza linaingia kilo zaidi ya 100, anakuja anakamatwa, anaambiwa faini shilingi 500,000, vinginevyo mazao tunayataifisha. Mnataka kutuambia kila mkulima pamoja na shida na tabu za kulima, kila mkulima awe na mzani? Kwa hiyo kila mkulima anunue mzani aweke shamba. Huu utaratibu wa wapi huu? Hii si sawa. Na haya mambo ndio ambayo rais anayakataa kila siku. Serikali, baadhi ya watumishi wetu huku chini wanaonea watu. Haiwezekani, kwa sababu gunia hakutengeneza mkulima. Gunia hatengenezi mkulima. Kwa nini tusimshtaki yule anayetengeneza gunia kwamba umetengeneza gunia ambayo linachukua zaidi ya kilo 100? Na kama kweli tunataka kutenda haki, kwa nini maafisa wetu wa vipimo hawakai kwenye mzani anakokuja kuuzia? Akifika pale anaambia bwana, utalipa ushuru kulingana na kilo utakazopima. Limeisha. Kwa hiyo tuwadhulumu watu mazao yao. Inakuwa tabu kwenye kulima na tabu kwenye kuuza. Na tukumbuke kwamba mkulima wa kawaida sio mfanyabiashara wa mazao. Yeye anakuja kulima na kuuza mwaka mmoja mara moja, anataka zile pesa zisaidie familia yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo mimi nimeliona limekuwa likileta uchungu sana na malalamiko makubwa sana kwa wananchi. Ni lazima tusimamie haki za wakulima. Lakini jingine nataka kuzungumza hapa.